Malgré bitu ya trop trop, mais ile boro afanya ngwa njo gari ni yetu kabisa. Nyingine kwa album ya mpya ya vene kabisa avec Babu Nigga.
Asante, tunakuwa tunashukuru. Neno moja kwa mafans wako waoneshe. Unaona kitu wako wengi? Yes, neno moja kwa siku ya leo.
Ya siku ya leo c'est vrai forever talken support Kavumu kabisa kitu mwa kabambi. Surtout Mexique Kavumu sikuwa najua kama upendo wa hivi nyomko na Babu Nigga. Ni surprise Kentucky fakate Babu Niggas.
Asante Lebon.
Maneno najua yuo ni bora ni bahitinia. Acha komalo ni kuo na mimi mupige mabuba. Ini kere pakua one way. Ini kwenda kupokana tikete. Sua ma se kama ke baluna yo. Sua ma se kama ke baluna yo. Uko mufu kama wasikia kelele. Ele tende morape fo kelele.
Naam, asante wapendwa wasikilizaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Jinsi nilivyokuambia hapa tupo ni live kama kawaida, niko na kakangu comedian. Leo ni festival Tupendane Kavumu. Kakangu amjambo?
Amjambo sana.
Naam. Bwana, kwa majina unaitwaje?
Kwa majina naitwa kwa jina la Papa Butunda Comedy.
Papa Butunda, leo ulijikutana festival Tupendane. Sijui nini ilituma unafika hapa?
Mie nilifika festival Tupendane maana ni kitu mwenye naweza realize ba artiste wote, comedien, musicien, kila mtu ndio linipendeza na mimi nifike.
Naam. Na sijui leo ulipreste wangapi?
Mie nilipreste watatu.
Ulipreste watatu.
Ndio.
Na sijui kwa ngambo ya malipo na vitu vingine tayari kabisa.
Ndio vraiment kwa ngambo ya malipo lishalipwa zamani.
Ushalipwa zamani.
Siwezi fanya kazi na sialipwa, maana ndio sheria ya kazi yangu.
Papa Butunda ni wa hapa wala ni wa Bukavu?
Kwetu ni Kavumu, mimi naishi Bukavu.
Na sijui malengo yako ni gani kwenye comedian?
Malengo yangu kwa kwenye comedy ili nipande juu na mimi siku moja nisikilikane nchi mzima. Malengo yangu nisaidie kila mtu na mimi nijisaidie malengo yangu.
Na wewe jisaidie.
Ndio.
Na sijui kisura unafanana Chubaka, sijui mna mahusiano kidogo ya familia?
Hakuna.
Hakuna.
Maana tu ni shabiki wangu niliweza mfurahia tangu zamani, nami sasa hivi nikafurahia nifanye vitu yake. Nikasema ilifo na mimi nilikuwa ile furaha yaka.
Message kwa watu ambao wanajua kwamba wako wanatufuata kwa hizi mida.
Pesa?
Message kwa watu wako wanatufuata kwa hizi mida.
Message yenyewe mimi naambia public tenye kwa nifuata. Nyi wote kama kuna kitu yako kwa mweye, sizimuza hayo na wewe tie kunjia ipendeze watu, nisikilikane nafasi yote. Hapo ni kujachililia, hapo ni kujizarau. Ndio message yangu ile.
Asante Papa Butunda, tunakuwa tunakushukuru. Sijui kama kuko baadhi ya vitu ushawaitosha.
Ndio iko mingi sana vraiment, niko na evre mingi.
Sijui unaweza kuwa na ngapi?
Kwa sasa niko na evre 25.
Wako tafuta naweza kupata wapi?
Kuitibe Facebook unaandika tu Papa Butunda wanaileta.
Asante Papa Butunda, tunakuwa tunakushukuru.
Merci, asante na wewe pia.
Asante Lebon.
Asante.
Capita Amos, manager. Recevons Aimable Capita.
Tuendelee ama tusiendelee? Ninapenda nione mikono juu kama unaamini Mungu yuko. Mikono juu, mikono juu. Tunaenda kushoto. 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 Sema Kapita. Kapita. Lumumba. Let's go now DJ.
Bagarso ya Kavumu wanapenda zegebe. Tuendelee ama tusiendelee? Bagarso ya Kavumu, bagarso ya Kavumu wanapenda kikwembe. Mjipigie makofi tafadhali kama mnapenda kule.
Ka upewe, upendwe, unani alagawe. Jasikia munasemaje? Alagawe. Wa kwanza kutafuta na wa kwanza kutunza, usishangae kona na gorofa ile churuzi wa nyanya. Wa kwanza kubania na wa kwanza kuachia. Mjipigie makofi tafadhali. Sasa alagawe, alagawe. Tunaimba shibote. Yesa. Ulitumbaka shibote. Yesa. Gonganisha matope. Kwa nini moja teseke? Washibogali watupe. Sedoli nipa kipaji me. Kwetu mziki sio kazi kozi. Sina viato. Nikopesha tatimwe. Kwangu sio na mashaka. Nani? Nikopeshe ndakulipa. Nani? Kukopa to siwezi kukopa. Mana sayo tota. Merci Yahweh. Tout le monde plus fort, plus fort Kavumu. Alagawe.
Na njoo wanaume. Na njoo wanaume. Na njoo wanaume. Na njoo wanaume. Na njoo maramu nasema bongo.
Okay, asante sana wapendwa wasikilizaji pia watazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii, na pia niko na dadangu wakati leo tuko na dadangu ambao walipostule ku election Miss, na hapa tuko sehemu za Kavumu. Ijulikane wazi kwamba tuko ndani ya festival inaitwa Tupendane, na leo niko na dadangu. Dadangu naitwa
Angelique Rwekuza.
Amina Jean.
Okay, unasema na dadangu
Amina Jean.
Angelique Rwekuza.
Angelique Rwekuza. Leo tulipenda tujue kwa nini mlijiunga na festival Tupendane. Kwa nini?
Mi personnellement, mi peke kwanza ndesema yenye ilituma mi najiunga na festival Tupendane parce que isha organise édition ine, na mwele édition ine vu que niliparticipe mu ya pili, mu ya tatu na ya ine hii nilipenda tena nirudie pour que niparticipe parce que inaniimpressionne. Et puis nikakutana tena ya kwanza, ya pili, ya tatu abikuka organise ke hii ya ine, na njo nilimotive de plus nirudie niparticipe mu quatrième édition ya festival Tupendane pour que nione kama peut-être opportunité yenye nilirate mu troisième, deuxième ninaweza ipata mu quatrième.
Kabisa, dadangu na nini ilikumotive kujulikana na festival Tupendane?
Mie ni motivé ni Tupendane mu festival Tupendane parce que nilipenda ni démontrer talent yangu, nilipenda ni postuler seulement mu élection Miss, na depuis nakuwaka nasikiaka tu festival Tupendane, festival Tupendane, mais siyawezaka i participer na siyawezaka postuler ama siyawezaka, donc siyawezaka prester mu vyote vinakuwaka viko pitikana mu festival Tupendane.
Sauti.
Ndio maana na mie ni apprécier sana na mie nikuye ni
Ili mtu atembee vizuri pale, atembee vizuri kabisa, inabidi nini?
Juu utembee vizuri comme en tant que Miss, juu utembee vizuri, il faut kwanza unakuwa na confiance à soi. Ukikuwa na confiance mwe peke utaisi fanya quelque chose, maana utaendelea. Ukikuwa na ile confiance na utapata démarche. 3, il faut unakuwa na taille. 4, il faut unakuwa au moins belle. 5, il faut unakuwa pas trop timide.
Amina, ulisema c'est ta première participation. Personnellement, nilikuwa penda nijue unajiattendre nini après quatrième édition.
Mimi najiattendre kui quatrième
Quelque chose unajiattendre ako, genre si tu parvenais à être élu à Miss de la quatrième édition, pour tu prévoir
Si mina
surtout que c'est ta première participation.
Si kama mi napita comme Miss ya festival Tupendane, donc je peux ndejiforcer kukuwa na motivation ya kukuwa toujours na prester mu festival Tupendane, mu élection Miss, parce que inani faire passer comme Miss festival Tupendane.
Na kama haiko si utalipiwa ngapi? Maanake prix utakuwa nayo itakuwa ya ngapi?
Donc ile banatupatia haiko sa vile prix, c'est comme cadeau ya banatupatia. Mwenye anatoka wa kwanza banampatia ile cadeau. Hatuyakuwa convenu ke itakuwa ngapi, kama ni 100 000, kama 80 000, seulement bataleta enveloppe, batubebe biko ndani.
Na nyinyi wote ni hapa Kavumu ama unatoka sehemu?
Bon, sie tuko bapa Kavumu na tuko na mwingine wetu matoka Miss na kia poste mu festival.
Peut-être message kwa wadada wa Kavumu wangependa peut-être nao bapostule mu prochaine édition, mais peut-être bebangali mu madoute parce que tunawa comment ça se passe ici chez nous. La plupart des fois tunaona tunakuwa combati, mnakuwa découragé, bazazi wanaikamata sexy ni antivaleur tel qu'elle a dit Angéline. Peut-être qu'on a un message iko un peu particulier utaweza adresser peut-être pour le reste ya wadada.
Ce ndezi sema pour les autres filles benye bako motivé kufanya ile ou bien kukuwa Miss pour que baexploite talent yabo mais habaweze, ce que ndezi bambia, bakwe na confiance en soi. Deuxième chose, baweze comment avoir un discours na bazazi, parce que tu peux pas rien faire kama mzazi akupermettre, mais unamuonyesha ke utafanya, utaweza kuangalia chance ko utapata ile chance, peut-être ile njo ilikuwa porte yako ya bonheur ou bien njo ilikuwa le début ya toute chose, parce que ilikuwa talent yako tu yenye uko nayo. Troisième chose ndezi sema, ndezi baambia bafille basikamate comme antivaleur, mais ni valeur, parce que ni talent yenye iko muwe peke na unapashwa iexploiter pour que demain après demain kuna sanjo itakusaidia. Alors ukigarde mwe peke itasufia, il faut na iexploiter pour que uiagrandir, peut-être itakufikisha là où haukuwa hata naweza, ulikuwa na jilimite, inatambuka malimite. Alors kama uko tu na confiance mwe festival Tupendane haiexige kitu, parce que kujiadhérer comme Miss, on n'a rien demandé, ni ile volonté yako na talent yako kwanza, na et donc à partir ya ile volonté yako njo unaweza fanya quelque chose. Au retour hapo njo bana réserve cadeau we mwenyewe ulipostuler.
Election Miss gharama tunajua mavazi na nini, gharama kabisa. Nani alikugharamia ama tuko kwa sababu yako pia, nani gharamia?
Mie donc
Tunajua kama inabidi uvae vizuri vizuri, nani aligharamia?
walitugaramia shie ni mambo ya festival Tupendane, ndio walitusoutenir, wakatugharamia shie ba Miss ba festival.
Manguo yenye mlivala alilomba au uliuza mpya?
Alifaire allouer manguo ya kuvala shie ba Miss.
Na message basi kwa watu wengine wenye kutufuata kwa sasa hivi, wale watatufata après.
Message mi ndezi pana ike si na weye unakuwa motivé na unapenda ke talent ye ya ba Miss ya Bugore ou bien Kavumu ama Miti baendelee, ke bengine bakuwe motivé kuparticiper ku festival Tupendane pour que aexploite talent yake. Message ndezi mwambia ike kama iko capable kusoutenir ou bien kusoutenir festival yote anaweza ifanya, ou bien a soutenir baartiste nabo pour que bapate ile motivation tena ya kuendelea pour la prochaine édition.
Message tena.
Donc mie ndezi ambia ba jeune fille ke bakuye mu festival Tupendane, bakie bapostule ku élection Miss, parce que gharama ni festival inatufanzia, inscription iko gratuit, ni bure, hakuna kulipa. Tuko make tuko tulikia tu montrer talent yetu sans que ça hatukufanya dépense yoyote.
Arcade.
Non, merci, je suis satisfait. Bonne chance et surtout bonne réussite pour la quatrième édition. Bon, j'espère vous retrouver l'année prochaine gagnante de cette édition et prétendant gagnante de la quatrième édition. Merci.
Merci beaucoup.
Merci.
Asante, nategemea ashinde.